Nyumbani kwangu wa shamba nyinyi. Mazoezi yenu ya kujificha hayo. Niko kwangu wasomi. Oya, pambano muda wote tu. Niko kwangu. Sio unaleta shobo jimu, si uko na nani? Uko na mtu fudenke. Malori yametulia. Wasomi mnakuwaga waongo na mazoezi. Majirani hao wanakuja kuniangalia. Unajua mimi majirani zangu Wachaga. Wachaga wananikubali sana. Kila mtu ana muda wake, akiamka naye msanii anaingia mazoezini. Maisha yanaenda. Kila mtu ana muda wake. Msanii akiamka anaingia mazoezini. Eti kila saa training. Training ndo nani wewe? Training wewe mwenyewe akili yako. Jichoshe tu. Kimaliza tayari training. Hapa niko fiti. Hata mimi simetokea maisha mtaani wewe. Sina elimu, sina kipato. Yaani hata 10 nisiweze. Yaani hapa mje watatu wanne. Na kudondosheni. Nikichoka na kama kawaida. Mnakuja wawili. Mnakuja wawili wa shamba nyinyi. Mnakuja wawili eh? Ngoja. Mnakuja wawili. Mnakuja wawili. Ah, mko watatu. Mko watatu. Mko watatu.
Shekiki. Jana umeniacha umesheki hadi hewa. Jana vitu vimezimwa, hamna anaongea umesheki hewa. Lugha ndio ile nini? Cheki kidogo.
Oh, Kidari. Kidari. Kama.
Anagoma lako wewe analipenda ile. Nakupa kupi unachotaka. Ila amenipa ninachostahili.
Binadamu tumeumbwa na mipaka. Niliwaza nani atakaye nisitiri. Ila Mungu ana blesi, nimeipata riziki, hakuna ananipandisha pichi na kesha kuziandika hiti. Ila Mungu kasha blesi, ninaipata riziki, hakuna ananipandisha pichi na kesha kuziandika hiti. Oh, sometimes inatokeaga, inatokeaga. Oh, sometimes inatokeaga, inatokeaga. Oh, sometimes inatokeaga. Weekend, weekend is the weekend. Weekend sana, ask him to believe.
Namwambia huyu mtu kwenye dunia mimi nimemheshimisha sana huyu. Lakini bado kuna simu akipigiwa mimi labda anipe riziki, ananinyima, anawakwepesha wale watu. Dotto yuko huko kwenye mambo yake ya chama. Sawa, hata kama niko huko nitumie hela zangu. Kuna watu hapo wanakuja kwa ajili yangu. Bwana, tumesikia Dotto mmesifiana, mmegombana, tumekuja tumuone, tumekuja kununua gari kwa sababu ya Dotto. Huyu jamaa utasikia njoo ndani, yule kijana wangu tu nimemtuma kule. Usifanye hivyo kwenye maisha Isa.
Sasa
Hivyo ulitegemea kama utakuwa hivi. Kama ulianza kuuza majeneza. Sawa bwana.
tulieni jamani, na ulitegemea utakuwa hivi. Yaani atone kihaki Miraji, ulitegemea.
Mimi twende kiasi. Mimi nilitegemea kama nitakuwa hivi kwa sababu nilikuwa mtu wa mtaani. Tofauti na wewe Isa, umetoka Tabora ukaishia Morogoro, ukaletwa hapa.
Nani alikuwa anakujua wewe? Nani, sikiliza, nani alikuwa anakujua wewe? Wewe ulikuwa umekaa na una maneno yako tu.
Mimi nilikuwa mtoto mtukutu mitaani nachukua vya watu Isa.
Eh bwana, huyu kwa nini ana shukrani?
Huyu vipi jamani? Mimi nilikuwa nachukua vya watu.
Ndio atakuwa na shukrani.
Lazima nijulikane. Yaani chako nasema changu.
Nani alokubadilisha? Nani alokupa thamani kwamba jamani kumbe anafaa viongozi wa kuchukua?
Hujanipa thamani Isa.
Wa kuchukua nani?
Huyu jamani anaongea vitu gani broken?
Jamani sikilizeni, mimi nisikilize, mimi bwana nishakutana na waheshimiwa.
Mimi ndo nimekutambulisha wewe kwenye jamii.
Bwana nishukuru bwana, yule mtu ulikomtoa alikuwa mtu mbaya. Tunakushukuru sana Tambu. Sisi tumemheshimisha kupitia wewe. Unajua mtu akikaa na mimi anajua huyu bwana, huyo mtu mzuri, mamilioni ya hela anakaa nayo. Dotto nishukuru. Nishukuru Dotto kwa ana shukrani bwana huyu.
Jibu lake saa 10 jioni huyu.
Rafiki yetu sio yeye.
Mimi influencer si rafiki yako. Sema hapa uko na nani?
Influencer.
Hapa uko na nani?
Influencer.
Wewe hapo uko na nani?
Hebu sema tena.
Unavuta sana tumbaku. Mbona unakohoa?
Influencer. Huko tuko na influencer Dotto Magari.
Dotto, hebu itaje hiyo.
Unavuta sana tumbaku.
Ah, hiyo nini?
Influencer.
Taja wewe. Mimi shule nilikuwa nakaa nyuma madawati.